Russia yazima mashambulizi makubwa ya Ukraine, yaua mamia ya wanajeshi. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kuwa vikosi vyake vimezuia mashambulizi makubwa ya jeshi la Ukraine katika eneo la kusini lililojitenga la Donetsk na kuua mamia ya wanajeshi wa nchi hiyo. Wizara hiyo ilitangaza ushindi huo katika taarifa mapema Jumatatu kwamba asubuhi ya Juni 4 adui alianzisha mashambulizi makubwa katika sekta tano za mbele kuelekea Donetsk kusini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ya Russia imesema lengo la adui lilikuwa kuvunja ulinzi wetu katika mazingira magumu zaidi. Kwa maoni yake, sekta ya mbele, na kuongeza kuwa adui hakufanikisha kazi zake, hakuwa na mafanikio. Taarifa hiyo iliendelea kusema kuwa vikosi vya Russia pia vimewaua mamia ya wanajeshi wa Ukraine na kuharibu idadi kubwa ya magari yao ya kijeshi. Russia pia ilitoa video inayoonyesha jeshi lake likilipua magari kadhaa ya kivita ya Ukraine katika medani ya vita. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa mkuu wa kamandi ya jeshi la Russia Valery Gerasimov, ambaye anaendesha operesheni ya kijeshi ya Moscow huko Ukraine, alikuwa katika eneo la operesheni hiyo. Hatua hiyo mpya imekuja baada ya Ukraine kutangaza mara kwa mara kwamba inajiandaa kwa mashambulizi dhidi ya vikosi vya Russia ili kurudisha sehemu ya eneo ambalo imepoteza katika muda wote wa vita. Siku ya Jumamosi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliliambia jarida la Wall Street Journal kwamba yuko tayari kuzindua mashambulizi hayo. Hata hivyo, akionya kwamba inaweza kuchukua muda na kuja kwa gharama kubwa. Rais wa Russia Vladimir Putin mnamo Februari 24, 2022 alianzisha operesheni za kijeshi nchini Ukraine akiwa anaitikia ombi la msaada wa kijeshi kutoka kwa wakuu wa mikoa Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine ambao alijitangaza kujitenga na maeneo hayo. Kwingineko, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amesema kuwa sera za uhasama za Washington ndiyo sababu ya kushuhudiwa mgogoro katika suala la kudhibiti silaha. Maria Zakharova ameeleza kuwa wabunge wa Marekani, wabunge wa Washington wanaendelea kujifanya kana kwamba mgogoro wa udhibiti wa silaha hauhusiani na sera za uhasama za Washington mkabala wa Moscow. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia ameeleza hayo akijibu matamshi ya Jack Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani. Zakharova ameongeza kusema kuwa tunafahamu kuwa hakuna nukta yoyote mpya ya msingi kuhusu udhibiti wa silaha inayoweza kuondoa wasiwasi wa Russia katika uwanja huo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia aidha ameeleza kuwa hata kama Jack Sullivan amejaribu kuwasilisha mapendekezo ya Marekani katika vifurushi vya rangi zaidi ili kuishawishi Russia kufanya mazungumzo, lakini Washington inaendelea kupuuza sababu zilizopelekea kushuhudiwa hali ya mgogoro katika uwanja huo. Maria Zakharova amesisitiza kuwa Russia haijapinga njia za kisiasa na kidiplomasia za kudhamini usalama ambazo zinaweza kutekelezwa kwa njia mbalimbali. Mwanadiplomasia huyo wa Russia ameongeza kuwa mbinu za udhibiti wa silaha unakuwa wenye taadhira na kukubalika ikiwa pande zote zinataka ushirikiano sawa na wenye kujenga, huku pande husika zikiteleza mikataba kwa uaminifu. Itakumbukwa kuwa Jack Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani, alizitaka Moscow na Beijing kushiriki katika mazungumzo ya kudhibiti silaha licha kushuhudiwa mivutano kati ya Marekani na pande hizo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.